Kwema kwema.
Umeenjoy kwa hali nzima ya upimaji uzito?
Sisi kama ROBBY ONE PHAMANCY kwenye upimaji wa afya huwaga hatuna shida yoyote. Tumeangalia kwenye afya, tumekuja kwenye wei, unaona wei imeenda vizuri. Kasoro zilikuwa ndogo ndogo, watu ambao wamezidi kilo kilo, lakini wameenda kurekebisha. Mapambano yote yamekamilika, yako sawa.
Tunaamini tunaenda kuangalia pambano bora katika mwaka huu.
Mwaka huu tuna mapambano bora kwa sababu hata jana nimeliongelea hili kwamba toka nimeanza kuangalia ngumi sijawahi kuona upangiliaji wa ngumi kama wa promoter alivyopangilia ngumi hizi, kwa sababu ukiangalia zote ni kama main card, bandika bandua. Ukiangalia kila anayecheza unatamani awe main card. Kwa hiyo natumaini watu wa Tanzania wataangalia ngumi nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru promoter kuandaa hizi ngumi zilivyo bora na tutapata kiwango kizuri.
Robi, tunakwenda PTA kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana ngumi kutolewa kule. Unadhani nini cha tofauti ambacho unafikiri kinakwenda kutokea kesho?
Kwa PTA natumaini wameangalia Watanzania wote waweze kufika kwa wakati, kwa sababu pale kuna usafiri wanaotoka Mbagala, wanaotoka Mwenge, wanaotoka Sinza, wote wafika kwa wakati, kwa sababu usafiri kwa 24 hours. Natumaini uwanja ni mzuri na tutakuwa comfortable pale.
Sawa. Robi, fight gani ambayo unatamani kuitizama kwa hamu katika hizi za ambazo wameshapima zinaenda kuchezwa kesho?
Natumaini kila mmoja anaangalia, amwangalie Ibrahim Class, amwangalie Magia, lakini mimi namtamani kijana mmoja anaitwa Moleli, nahisi ndio itakuwa burudani kwangu kwa sababu yule mtoto anapiga ngumi kama za Ulaya zile. Ninavyoona za Michael Tyson anazopiga. Yule mtu kijana mmoja mdogo anaitwa Moleli. Mtamcheki vizuri. Maana sisi tumeangalia majina makubwa, lakini tuangalie na vipaji vidogo vinavyochipuka. Mtaangalia ngumi sana za hizi za chini, mtaenjoy sana ngumi kuliko hizo main card.
Kwa mara ya kwanza mkanda wa WBC unachezwa nyumbani na anaipambania ni Mtanzania akiwa anacheza ni na South Africa, kwa maana Fadhili Magia dhidi ya Bongani Mahlangu. Unadhani ngumi zetu zimekuwa kwa kiasi gani, lakini pia ni heshima gani ambayo unadhani ngumi zetu zimepewa?
Natumaini tunaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kwa sababu huu mkanda ni mkubwa kuliko mikanda mnayoijua. Natumaini tunaenda kuangalia kitu kikubwa zaidi, ina maana ngumi zimekuwa sana, kwa sababu ukiangalia rais wa ule mkanda yuko hapa, amekuja kuleta na kukabidhi mbele ya TPBRC. Natumaini hata kule wenzetu watakuwa wanafuatilia kupitia kwenye hapo hizi za Azam TV na nini, tumepeperusha bendera kubwa sana, tutakuwa tumefanya kitu kikubwa sana.
Kwa mara ya kwanza kama tulivyosema, mkanda wa WBC unakuja Tanzania. Ipi fahari yako wewe kama Robi One ukiwa mdau wa ngumi kuendelea kusapoti ngumi za Tanzania?
Sisi kikubwa tuliingia huku kuhakikisha bendera ya Tanzania inapeperuka vizuri, kwa sababu tayari ukiweka udhamini sehemu kama hizi tayari hata wapiganaji wote wanapata nguvu. Kwa hiyo ndio maana nasema tutapeperusha bendera ya Tanzania, tusapoti ili tuende kusonga mbele zaidi ya hapo.
Shukrani.
Shukrani.
Shukrani.